Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Vilio vinasikika, vilio uende salama, hakika umemaliza. Nena baba, nena shujaa, nena we.
Tulikupenda, Mungu kakupenda zaidi. Hatuna budi kushukuru na kukubaliana na haya. Baba nenda pumzika.
Na mtazamaji wa Jibu News TV, na moja kwa moja sasa unaowasili ni mwili wa marehemu mtumishi wa Mungu Mishonari Kenneth Bwilinde ambaye amefariki dunia tarehe 7 mwezi huu wa 3 mwaka 2023 akiwa nyumbani kwake Chamazi jijini Dar es Salaam. Na moja kwa moja sasa ibada ya kuaga mwili wa mpendo wetu Kenneth Bwilinde inafanyika katika kanisa hili la Tanzania Assemblies of God hapa TAG Mbagala Kizuiani, kanisa ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu makamu askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God mchungaji Dr. Magnus Mhiche, na viongozi mbalimbali wanaingia mahali hapa kwa ajili tu ya kutoa heshima zao za mwisho, na mara baada ya hapo basi mwili huu utaondoshwa mahali hapa kuelekea katika eneo la ambalo atapumzishwa katika eneo la Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo ndipo atakapopumzishwa mtumishi wa Mungu Kenneth Bwilinde ambaye amemtumikia Mungu katika maeneo mbalimbali ya taifa la Tanzania hapa Tanzania, lakini pia na nje ya nchi, akitumia katika nchi ya Burundi ambapo alifanikiwa kufungua makanisa mengi tu, lakini pia baadaye alihamia katika nchi ya Kongo ambapo pia huko alifanya kazi ya Mungu na kufungua makanisa mbalimbali hadi alipofikwa na mauti akiwa hapa jijini Dar es Salaam kutokana na maradhi ambayo yalikuwa yakimsumbua kwa muda mrefu.
Kwa amani.
Nenda salama. Oh. Kwa mengi mengi umetenda, heshima kwako tunakupa. Nenda hey, salama.
Kifo ni fumbo, hakika hakizoeleki. Alfanu umetumiza, mioyo inaumia sana. Ona watoto wako wanavyoumia, kanisa linalia, limepoteza shujaa, shujaa. Oh, inauma sana.
Baba umetangulia, mioyo yetu inalia, kazi umetuachia kuendeleza. Hakika tunajivunia maisha yako baba, tumshukuru Mungu kwa ajili yako. Nenda baba, nenda, nenda pumzika, nenda salama.
Vita umevipiga, mwendo umeumaliza, Baba umetangulia, nenda, sisi tuko nyuma. Nikikumbuka kuhusiana maneno yako, machozi yananitoka. Baba nenda salama. Hey.
Hakika kazi umetenda baba, kanisa umejenga, na chuo umejenga baba, nenda salama. Hivi ni kwa nini baba umeondoka mapema sana? Nenda baba, nenda salama baba.
Will forever remember you.